Katika eneo la Kitalale, eneo bunge la Saboti, kaunti ya Trans Nzoia, tunampata Pauline ambaye ni mmiliki wa kipande cha ardhi ambacho utafiti na masuala ya kilimo hufanywa. Kando na kujihusisha na masuala ya utafiti, Pauline ni mkulima na mfugaji wa mbuzi wa maziwa.
Pia mbuzi haipati ECF. Mbuzi ni rahisi kulisha. Ukiwa na shamba ndogo, ukipandia mbuzi chakula yao ya kuleta maziwa, utapata maziwa kila siku. Unaweza kamua mbuzi mara mbili. Kama chakula iko ya kutosha na unalisha ya kutosha, unaweza kamua mara tatu hata. So mbuzi inaweza kufaa.
Pauline anasema kuwa alianza kazi hiyo baada ya kubaini kuwa mwanawe anapata shida za kiafya kila mara anapotumia maziwa ya ng'ombe.
Ilianza wakati mtoto yangu ya kwanza alishindwa kutumia maziwa ya ng'ombe. Akawa allergic. Kwa hivyo tuliamua kutafuta mbuzi ya maziwa, na kweli ilimsaidia mpaka amekuwa ni mtu mzee, amefika miaka 30 akiendelea kutumia maziwa ya mbuzi.
Kuanzia wakati huo aligundua kuwa maziwa hayo ni bora kwa afya ya binadamu, haswa watu wenye ugonjwa wa kisukari na shida zingine za kiafya.
Kitu moja tumeambiwa kuna madini kadhaa tofauti ama ni sawa, lakini iko juu kwa maziwa ya mbuzi, kama calcium iko juu kuliko ya ng'ombe.
Maziwa haya yana manufaa yapi kwa watu wenye maradhi ya zinaa? John si jina lake halisi, ni mmoja wa watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi. Anatueleza kuwa maziwa haya husaidia kuongeza kinga mwilini.
Uzuri wa maziwa ya mbuzi yana madini mingi. Ile madini inajenga CD4 ya mtu ile kwa sababu iko na protein ya hali ya juu, na sasa mtu akitumia anapata nguvu, na ukipata nguvu suppression ya virusi inarudi chini.
Wataalamu wa masuala ya lishe wanakanusha dhana hii, wakisema kuwa maziwa haya hayaponyi wala kupunguza makali ya virusi vya ukimwi, bali humpa mgonjwa tu madini muhimu ambayo mwili inahitaji.
Yes. So ingawaje tunasema kunywa maziwa ndio it's part of a good diet, na tumeona iko na manufaa yake. Matunda iko na manufaa yake, mboga ziko na manufaa yake, protein zingine kama maharagwe nini iko na manufaa yake, inasaidia mwili kuinua kinga ya mwili, lakini si kusema tukikunywa maziwa hiyo sasa virusi vimetoka. Iko na sehemu yake ambayo inachangia. So tunasema kunywa madawa, tutumia chakula bora na utoane na stress, because hata ukikunywa chakula bora na unakunywa madawa na uko na stress, unapata kinga ya mwili bado inaenda chini.
Takwimu inaonyesha kuwa zaidi ya watu 10,000 kaunti hiyo wameathirika kiafya, huku wengi wao wakidinda kumeza dawa kwa kukosa ufahamu kuwa maziwa ya mbuzi si dawa.
Hawa watoto tulikuwa tuna estimate wako tuko na karibu 3119 children wenye wako positive, na tumeweza kuidentify 2600 children and wameanzishwa kwa madawa. So kwa adolescent so far tumeweza wale between 15 to 24 years tuko na karibu 2800 ambao wameanzishwa kwa madawa, wako kwa ARVs.
Kwa sasa wito umetolewa kwa wengi hao kwenda katika vituo vya afya na kuchukua dawa kwa manufaa ya mwili yao. Mike Mskoyo, West TV.